Tuko nasoma mada ambayo tuko nazungumzia kutoka kwenye uvumbi hadi kwenye utukufu, na tumezungumzia mambo mengi sana sana yenye siwezi weza kurudilia, nikaanza sai na hatutamaliza. Bwana asifiwe. Kuko yenye Mungu amenipatia niseme leo na yale ambayo tutafaa siku ya leo. Sasa nalomba tumalize. Kwa hiyo kukua muda ya hii juma yote umepoteza sana. Bwana asifiwe. Kenye mimi naweza kusia tu ni mambo ine ambayo mimi narudilia, ambayo inakamata kwa jumla yote ambayo nilizungumzia. Bwana asifiwe. Mimi nairudilia mu 4 lignes tu, kisha wewe mwenye ukukua unaweza neemika kusikilia pale. Bwana asifiwe. Ya kwanza mimi nasema nini? Upakwa haiko promotion immédiate. Bwana asifiwe. Maana sisema se bakakupatia mafuta sasa vile tulifundisha, Mungu amekuita na banakupaka mafuta na pale pale unaenda ku trône ama ku établissement. Bwana asifiwe. Mungu anapaswa kuita, anakupitisha mu vipindi vya kukufundisha. Haleluya. Maana kutoka kwa kuitwa na kupakaliwa mafuta mpaka kwenye Mungu anakubeba kunakuwa maétapes za kufuata. Haleluya. Usizanie leo kama Mungu amekuita, umelala, umelota, Mungu anakupatia kazi na unatoka mundoto unapenda uanze vifaa. Vya Mungu havikuwake vile. Anaweza kupatia leo na utavifanyaka kisha miaka 7. Bwana asifiwe. Jua nini? Inalomba muda ya kufanya nini? Ya kukufundisha. Haleluya. Ya pili ni unapaswa bloquer pour que Mungu akufikishe kwenye anataka, anatumikishaka watu babaya juu wakufundishe. Haleluya. Mungu atakuwa tunautiliser watu babaya juu batengeneze caractère yako. Na njoo nikaonesha kama hakuna siku Saulo alikuwa adui wa Daudi, lakini Sauli alikuwa mwalimu wa nani? Wa Daudi. Alikuwa chombo kenye Mungu alitumia juu Daudi apate mafunzo. Bwana asifiwe. Ndio maana sema alisema Daudi amuue, Daudi akasema siwezi uwa mpakaliwa wa Bwana nani? Siwezi uwa mpakaliwa wa Bwana. Bwana asifiwe. Ndio nilisema hata mtu anakutatiza, hata mtu anakutesa, usimkamate adui, mkamate kuwa mwalimu mwenye Mungu yuko anatumia juu ya kukufundisha. Bwana asifiwe. Itatuma hautayua lipa kisasi. Mtu mwenye Mungu anainuaka ni mtu mwenye alipake kisasi. Mtu mwenye Mungu anainuaka ni mtu mwanakuwa na roho ya kusamehe. Mtu mwenye Mungu anainuaka ni mtu mwenye akumbukake mabaya yenye balimtendeaka. Haleluya. Sasa Mungu yuko na lazima akufikishe yulu, anapendaka akufundishe vile usilipake kisasi. Hata mtu ni mubaya, usimulipe vibaya. Lakini banasema ushinde mabaya kwa nini? Kwa mema. Bwana asifiwe. Troisième chose yenye mimi nasema, kila wote ambao Mungu ameita juu amufikishe fasi fulani, anajua heshimia madaraka. Bwana asifiwe. Anajua heshimia nini? Madaraka. Haleluya. Akose tunaweza endelea. Tunasikia na groupe nafika hapa. Tunasema nini? Mtu mwenye Mungu anaita, mtu mwenye Mungu ameita, amechagua, amempaka mafuta, ni mtu mwenye anajua heshimia madaraka yenye Mungu alimwekea. Bwana asifiwe. Juu ya nini? Mafuta yenye balikupakala Inajua heshimia madaraka. Unaweza kuwa na upakwa kushindia kiongozi mwenye anakusimamia, lakini juu yeye Mungu amempatia uongozi, ni mkubwa kuende, inabidi kumheshimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata yeye aonake, wewe unaendaka mu troisième ciel, Mungu anakubebaka kule, anakupatia maono, lakini mwenye anakusimamia yeye anakuzidia juu yeye Mungu amemupa madaraka. Haleluya, haleluya. Njo tukasema upakwa inaheshimiaka madaraka. Hata Sauli Mungu alikuwa ameshamkatala, mesa Daudi alikuwa mbele yake, alireconnaître que ule ni mfalme na hawezi muua. Haleluya. Ya ine yenye mimi nagusia, kama nilisema mnafaa tu synthèse. Juu Mungu aite mtu amupatie kazi, Mungu aonake sa vile sie tunafaka nini? Mungu anaonaka nini? Nilivisema sana. Mungu anaonaka nini? Mungu anaonaka roho. Haleluya. Mungu aonake qualité zako. Mungu aonake capacité zako. Mungu aonake masomo yenye ulisoma. Lakini Mungu anaonaka roho yenye nampenda. Roho yenye itamtii. Roho yenye itamheshimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho ya David ni roho yenye ilikuwa napenda présence de Dieu. Ni roho yenye ilikuwa napenda vyote vyenye itafanya, ilikuwa na dépendre na Mungu. Bwana asifiwe. Hakukuwa natumainia nguvu zake. Njoo lenye nikasema nini? Wakati unategemea Mungu, Mungu analetaka wakukutetea wenye wakujua. Haleluya. Ile qualité zako wewe hutazioneshaka, lakini Mungu analetaka watu wa kusema jina yako. Atasema jina yako nafasi ya watu wakubwa. Biblia inatuambia wakati roho mubaya iligusa Sauli, akajiuliza nitafanya. Wakamwambia tunajua kijana moyo mwenye anajua piga nini? Nzenze. Ya pili ni mpigana vita. Bwana asifiwe. Ya tatu ni mzuri, ana macho mazuri, tena anakuwa na sura ya mzuri. Nilisema nini hiyo siku? Mungu iko na lazima ukuye umutumikie na ukingaliki wa mzuri. Usichunge pombe ilisha kuharibisha juu uamini Yesu. Usichunge balisha kukatakata sura, ulishachafuka njo. Mungu anapenda umutumikie na ungali wa kiana. Bwana asifiwe. Ile buzuri yako na Mungu iko na lazima umutumikie naye. Ile nguvu yako Mungu iko nayo lazima. Usichunge wakati nguvu inaisha ndio nasema amini ende amini Yesu. Haleluya. Haleluya. Ile siku ndio nilionyesha kuko mtu mwanaweza kuwa alishaamini na alishabadilika, lakini sura yake baliiharibishaka na akingaliki mpagani. Sana okoka juu tu ya sura yake watu wanakuwa na muogope, pourtant alishabadilika. Haleluya. Ndio maana usichunge shetani akuharibishe juu uokoke. Wakati ungali na nguvu, tumikia Mungu. Wakati ungali na uwezo, kuya kwa Yesu. Juu Yesu naye anapenda zile nguvu zenye uko nazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njoo vitu ile yenye ningelipaswa sema vile. Mungu haitaki mtu akuimpressionner watu. Haleluya. Ase mimi nataka impressionner, mimi nataka watu banibavutie juu na mimi banipatie responsabilité. Hapana. Mungu yeye aonake bakuvutiana. Mungu anaonaka roho yenye iko tayari. Bwana asifiwe. Wakati mtu yuko napita jangwa, wakati mtu yuko nakimbia kimbia mu magrotte, wakati mtu yuko nakula kama chungu kila siku na anafanya une semaine saa moya na moto haiwake munyumba, wakati mtu yuko nakosa na nguo ya kuvala na anaombaka Mungu, haiko kusema Mungu amekusahau. Bwana asifiwe. Le désert n'est pas l'oubli de Dieu. Alléluia. Lakini ni masomo yenye Mungu yuko nakufundisha. Quel que soit problème yenye uko napitia ndani, quel que soit difficulté zoko napitia ndani, kitu moja kuelezea, usiache kuomba, usiache kujogelea Mungu. Bwana asifiwe. Juu ya nini? Yenye natubeba sie, yenye vinatuma tunaishi.
Unaishi ni vyenye macho ya nje hayaone, lakini macho ya ndani inaviona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikasema nini? Leo tutazungumzia juu ya swali, nini basi inaachaka watu mingi, ijapokuwa walipata mapromesse, ijapokuwa Mungu aliwaita, ijapokuwa waliexpérimente puissance de Dieu. Alikuwa mtumishi, alijitoa, alikuwa mwimbaji, aliimba na alitegemea promesse za Mungu, lakini inafika siku moja anaenda anatoweka bila kuvivre couronnement. Nini ndio nakuwaka chanzo? Bwana asifiwe. Ijapokuwa Biblia inaniambia Mungu si mzalimu. Nani anaamini ile neno apepee Yesu? Mungu si mzalimu. Akaahidi atafanya nini? Akaahidi atafanya nini? Nilisema nini? Mungu hakukuitaka kuburi. Alipokuita, alikutarajia, alichunga akupatie jina. Mungu alipokuita kuko fasi kwenye anataka kufikisha. Kama uko pale, vumilia, endelea kumtumainia, utapafika. Lakini shetani anajua ya kwamba kuko fasi kwenye Mungu anakubeba. Haleluya. Nilisemaka nini? Mungu alichange. Alipatiaka Daudi, alipatiaka Sauli pouvoir bila kumupitisha mu examen. Sauli akanéglige Mungu mu miaka 2 tu. Mungu akasema hapana, mwenye ndapatie faut ni mforme. Mwenye alikuwa formé alikufa na Mungu yuko namuita l'homme selon mon cœur. Kama Mungu anakupitisha ni juu apime uaminifu yake vis-à-vis na yeye. Munjala hautamukimbia, mukushiba hautamukimbia, muchômage hautamukimbia, mukazi hautamukimbia. Bwana asifiwe. Kuko watu ni waaminifu hapa juu habayakuwa na kazi. Umupatie kazi, atakwambia nyi muendelee kuomba juu mkuwe na kazi. Si tuishakuwa na kazi. Kuya tafuta hiyo salaire yake $35. Juu ya $35 anaanza katala kuya mbele za nani? Za Mungu. Oro Biblia inatuambia Mungu anatubeba utukufu. Mungu akisha kubeba utukufu ya kwanza, anakutana huko ingrat, anakutana huko fidèle, hata kubeba kwenye anataka kufikisha. Tulionyesha kama Daudi juu apande, alianza simamia watu ngapi? Watu ngapi? Watu 400, 400. Mungu anapenda aone si Daudi atakuwa fidèle. Sasa Daudi alikuwa fidèle mbele ya wale watu 400. Wale watu 400 akageuka mfalme ya kabila moja. Bwana asifiwe. Akatawala juu ya kabila ya Yuda miaka 7. Sasa Mungu aliona uaminifu wake, akasema basi mwende mumuite atawale Israeli yote. Mungu atakubeba kwenye anataka ni kama aliona uaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nini naacha watu wanakufa? Nini naacha watu wanavikosi? Nini? Wakati mtu ameumbwa, chunga kwanza tusome juu tuendelee mzuri. Luka, Luc, soma Luc 22 41 42. Luc 22 41 42.
Tunasoma Luka 22.
41 42.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akasema, Baba, ukipenda uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu,
Akasema, Baba, ukipenda uniondolee hiki kikombe, lakini mapenzi yangu isifanyike, lakini yako yafanyike.
ila mapenzi yako. Malaika toka mbinguni alitokea akampa nguvu. Amen.
Amen. Bwana Yesu wakati anaenda Getsemani kuomba, anaenda omba kwa sababu gani? Wakati yake inafanya nini? Inafika, inalomba akufe. Bwana asifiwe. Yesu kuzaliwa yake mdunia, lengo yake ilikuwa ni juu kufanya nini? Yesu alikuwa na lengo gani? Alikuwa na lengo gani? Anatoka mbinguni, lengo yake ni nini? Juu tu atuokoe inabidi afanye nini?
Inabidi afanye nini? Ateseke, apigwe, avalishiwe miba, aonelewe, bamtemee mate, kisha afike kumsalaba. Neno la mwisho kama kabla akufe akasema nini? Yote imekwisha. Bwana asifiwe. Lakini njoo mission anakuya nayo, anajua nalomba akufe. Mission yake kwa mwisho ni kwenda kunyang'anya shetani funguo, juu anigeuze mshindi, juu anigeuze na nguvu juu ya shetani. Njoo ilikuwa lengo ya Yesu kufika. Na wewe kwenye huko, kama wengine walipita mwaka jana, wewe ukingaliki, ni juu Mungu iko na lengo na wewe. Kama wengine walienda, wewe huko, ni juu Mungu iko na lengo na wewe. Sasa lengo ya Mungu, hii macho yemi naona nayo haionake lengo ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Hii macho yenye niko nayo haitaonaka kutaka ya nani? Ya Mungu mu maisha yangu. Lakini kunakuwa macho ya pili. Macho ya pili ndio tunaita macho ya ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Macho ya nini? Ya ndani. Macho ya ndani aione sa vile dunia inaona. Macho ya ndani inaona promesse ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Macho ya ndani inaona kwa sababu gani niliumbiwa, kwa sababu gani niliitwa, kwa sababu gani niko mhubiri. Bwana asifiwe. Imefika siku umejiuliza sababu gani Mungu amekuita? Umewahi kujiuliza? Kisha jibu unajipatia nini? Mungu amekuita kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Macho ya ndani njo boussole ya mtu. Bwana asifiwe. Njo boussole, njo liye destinée ya mtu. Bwana asifiwe. Hayo njo najua kwenye mtu anaenda. Hayo njo iko na avenir ya mtu. Na hiyo macho hauione na macho ya nje. Haleluya. Yesu anakuwa face na macho mbili. Macho ya kwanza inaanza ona mateso. Bwana asifiwe. Inaanza ona gisi wanatamu piga. Inaanza ona gisi watu wanatamu zarau. Sasa ile macho iliona akaogopa. Haleluya. Haleluya. Hii macho zinaanza ona réalité yenye tuko naishi, utaogopa. Bwana asifiwe. Sasa hii macho inaanza ona mazingira ambayo uko unapitia ndani, utaogopa. Hii macho ya nje ukaifungula na unaitunula mzuri, unakata kitumaini. Wakati mtu iko na hii macho, njo sana sema crise iko, sitatolea Mungu. Wakati mtu iko na hii macho, njo anasema ninachoka, sitatumikia Mungu. Wakati mtu iko na hii macho, iko naona se vitu vimeharibika. Hii macho inaachaka Yesu iko karibu yako na hata tenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akageuza prière. Akasema hapana, isikuwe nini? Kutaka kwangu, lakini yako njoo ife nini? Macho ya ndani c'est la volonté de Dieu. Bwana asifiwe. Macho ya ndani ni kutaka ya Mungu mu maisha yako. Mtu amepozaliwa anakuwa na kutaka ya Mungu mu maisha yake. Ndio maana Yesu akasema isiyo yangu ifanyike, lakini yako ifanye. Macho ya nje inatimizaka kutaka ya mwanadamu, lakini macho ya ndani inatimizaka kutaka ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Macho ni nini? Bakakufunga macho utaona tena? Bakakufunga macho utatembea? Macho ni mwangaza yenye inaonyesha mtu njia, inamuonesha decision zote. Bwana asifiwe. Macho iko na liberté ya kutembea, lakini ukafunga mtu macho anakuwa na ugumu ya kufanya ya kutembea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani anaweza nipatia uzuri ya dunia?
Ya dunia ni nini? Uzuri ya dunia ni nini? Bwana asifiwe. Mnaelewa uzuri ya dunia? Eh? Basi kula na kunywa unaionaka eh. Uzuri, basi kula na kunywa ndio naleta mtu uzuri. Bwana asifiwe. Uzuri ya dunia ni kulele ziko mdunia. Haleluya. Dunia yote ikakuwa na rangi ya blue utaifanya? Unaichukia. Dunia yote ikakuwa noir utafanya? Utafanya? Utaikimbia. Hautapendaka rangi moja. Binageuka vya mzuri ni sababu unaona marangi. Uzuri ya dunia ni marangi mbalimbali. Haleluya. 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 Sasa nini natuma unatofautisha marangi? Ukaita mtu mwalizaliwa kipofu ama hayaonaka, ukamwambia dunia inafananaka, haya atakwambia nini? Dunia inakuwaga nini? Giza. Hayu. Bwana asifiwe. Unajua wakati giza inakuwa mtu anakuwa na haja ya watu nini? Karibu yake. Ndio Biblia inasema anatembea akifanya nini? Akipapasa papasa. Haleluya. Sasa kuko watu mingi shetani amewafunga macho ya roho. Macho ya roho inageuka giza mu maisha yao. Kisha anawafungulia macho ya nini? Ya mwili. Bwana asifiwe. Kwa nini watu wengi hawafikie lengo ya Mungu? Ni kwa sababu macho ya roho imekwisha fungwa. Bwana asifiwe. Mtu anaweza omba lakini macho ya roho ilishakafungwa. Mtu anaweza tumikia Mungu lakini macho ya roho iko giza. Haleluya. Mtu anaweza kuwa na suja na anafika kila siku mkanisa, lakini macho yake ya ndani ilishakakufa. Haleluya. Kukuwa karibu na Yesu haimaanishi macho yako ya roho iko naona. Mtu anakuwa karibu na Yesu na macho yake ilishafanya. Alama ni ya Petro. Petro anaona Yesu iko natembea. Sasa Yesu iko natembea ndani ya maji, Petro anasema nini? Bwana, kama ni wewe uniruhusu nifanye nini? Nitembee na mimi. Macho ya kwanza ya Petro anaona Yesu tofauti. Anaona Yesu mwenye yuko na uwezo ya kuambia mtu atembee yule ambaye na mtu anafanya nini? Anaona Yesu mwenye anafanyaka ma impossible zinakuwa possible. Bwana asifiwe. Anamkamata mungazi tofauti. Wakati Yesu anaona macho ya Petro inamkamata mungazi ya yulu, Yesu anamwambia tembea. Bwana asifiwe. Tembea, kuya na wote tembea. Petro anatoka mubato, anatia mguu wake munini? Mumai. Petro anafanya nini? Anatembea. Sasa anatembea iko naona nani? Biblia inasema alikuwa anaona Yesu. Sasa iko anatembea anaona Yesu, anatembea yulu wa mai. Sasa anatembea anaona Yesu, anatembea yulu wa mai. Lakini anasema alipoendelea akashusha macho wapi? Akatosha macho ya ndani, akafungula macho ya nini? Sasa hata macho ya mwili, macho ya mwili kamwambia kumbe uko yulu wa nini? Uko yulu wa nini? Sasa akili yake ilikumbuka, niko yulu wa nini? Akaanza kufanya nini? Yesu yuko mbele yake lakini anafanya nini? Yesu yuko karibu yake lakini anafanya nini? Kuomba yako haitoshe Yesu akusaidie. Kukuya yako mkanisa haitoshe Yesu akusaidie. Lakini Yesu atakusaidia ni kwa Kristo unamuona. Unamuona namna gani? Unakamata Yesu wae. Watu ndio wanaona Yesu ni wa mateseko. Watu ndio wanaona Yesu awezake. Bananiombeaka tu. Na watu nakuya batakuombeaka na utaponaka. Chungu unaona Yesu ni wa kukuombea tu. Lakini mwenye anajua Yesu anaombeanaka na anapona, atakuya watamungusa leo, kesho anasema nishapona. Bwana asifiwe. Kwa nini watu hawapate? Macho yao inaona maproblemu kuliko kuona Yesu. Kikilitesa Petro alianza ona tu mai. Mai, mai. Mai kanizamisha. Ata aombe ae. Wakati mai angali naona mai, kuzama atazama. Bwana akosi niende kwa fulani.
Unakuwa na miale jua nini? Macho yako iko naona watu. Na sababu unaona watu, Mungu anatimiza maneno yake. Alaaniwe anayetegemea wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukanitegemea niko mwanadamu, utalaaniwa. Ukategemea fulani ni mwanadamu, utalaaniwa. Mungu anataka tumuone yeye malgré circonstances. Haleluya. Biblia inasema nini? Problème iko napiga Daudi. Lakini Daudi akasema nini? Daudi akasema nini? Mtetezi wangu. Bwana asifiwe. Tumaini langu ni nani? Mimi nakimbilia. Anayetegemea Bwana apatake haya. Heri wale wanapandwa karibu ya nani? Kando kando ya nini? Haleluya. Daudi anajua maprincipe na vile vyote aliviandika ni seko mjangwa. Njoo iko naandika ile maneno. Seko na traverse ma moment difficile. Njoo anaelewa kama ailombe kujitegemea kwa watu, lakini mu problème tunaonaka tu Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuko naishi moment ya nguvu. Ile moment ya nguvu itageuka ya nguvu gisi tunaisema mbinywa yetu. Tuko naishi crise. Crise natatuua, itatuua. Juu kinywa yetu tuko nasema crise itafanya nini? Biblia inasema na utakula matunda ya nini? Matunda ya nini? Unajua macho ya ndani ikakufa, tutavifumbulia kwa masemi. Masemi itabadilika. Bwana asifiwe. Watu wenye macho yao yalishakufa, usibatafutie kumiwili, watabatafutia kwa masemi. Masemi yao ni ya déception. Masemi yao ni ya découragement. Masemi yao ni ya kukata tumaini. Mwendelee kuomba, si tushachoka. Muombe, si tuliomba zamani. Macho yake ilishafanya. Ishafungwa. Bwana asifiwe. Ndio maana acha nikuelezee siri moja. Ukatembea na mtu mwenye macho yake ilishakufa na wote angamia. Haleluya. Haleluya. Ukatembea na mtu mwenye macho yake ishakufa na wote utakufa. Tafuta partenaire wa kutembea naye. Tafuta mtu mtakuwa rafiki yake. Ukishitia kila mtu na weye, avenir yako itakufa. Samsoni anaenda shitia kumutu mwenye ana macho, kumutu mwenye ana avenir. Iko naona tu vya hapa, iko naona tu vya kuivya. Lakini Samsoni anasahau kama yeko na avenir. Kukua yake na dépendre na nani? Na Mungu. Akenda jiambatanisha na Delila. Delila iko naona makuta. Delila iko naona cheo. Delila iko naona vya hapa hapa. Kumbe Samsoni anasahau, mimi sikukuya juu ya cheo, nilikuya juu ya kukomboa. Nilikuya juu ya kukomboa. Frère, sœur, ukaona dunia utasahau mission yenye Mungu alikuitia kama dunia. Bwana asifiwe. Watu mingi wameshindwa, ile ndio chanzo. Macho yao ilikuwa détourné kwa Yesu. Petro alianza ona mai. Sasa aliona mai. Biblia inatuambia alifanya nini? Alianza zama. Mais je Pierre. Sasa alianza zama, akakumbuka kama nilichange regard yangu. Macho yangu nilifanya nini? Nilibadilishaka. Juu nipone hapa, il faut macho tena nirudishie nani? Nimrudishie tu yeye. Ndio akasema Yesu, niokoe. Yesu anainterveniraka kumutu mwenye anamwaminia. Bwana asifiwe. Wakati tunasema macho ya ndani, macho ya ndani inazala kitu kinaita imani ya kutumainia Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Petro anaona kama muhimu ma hata ikuwe difficile yae, mwenye anaiwezaka tu ni Yesu. Mwenye anawezaka nyamazisha tempête ni Yesu. Mwenye anawezaka nyamazisha crise ni Yesu. Mwenye anawezaka nyamazisha chômage ni Yesu. Mwenye anawezaka malizisha célibat ni Yesu. Sitaona wengine, ndaona tu Yesu. Sasa unaona Yesu, Yesu anaona roho ya ule mtu, anachungulia ndani, ase kweli huyu yuko ananiona mimi. Anapita huko anaona huyu yuko ananiona mimi. Anaenda hivi, huyu yuko ananiona mimi, ase hapana. Malaika mwende mumtendee. Mumuchimbie, huyu anatuona. Haleluya. Lakini wengine hao yuko.
Tutakufa tu. Watumishi mtuchukulie. Ima siku crise iko. Wewe uko unaona nini? Uko unaona nini? Haufike ku kanisa. Ima siku na yo siku apata za transport. Si mnajua kisi nini? Crise. Uko unaona mu maono. Njoo Mungu akamwambia atoke wapi? Atoke nje. Haleluya. Kisha afe nini? Aone. Kwenye macho yake itafika. Kwenye macho yake itafika. Na njoo kwa Mungu atafanya nini? Ah, hamya nijibia bien. Mjibie bien tu avance bien. Kwenye macho yake itafika, na njoo kwa Mungu atafanya nini? Njoo kwenye Mungu atafanya nini? Acha nikuelezee. Degré kwenye Mungu anakubeba inadépendre na jinsi unaonaka Yesu. Kama unamwona kidogo, atakubebaka tu kwa kidogo. Kama unamwona wa kupana tu mkate, atakupatia mkate. Lakini ukamuona kama anapana vikubwa, atakupatia vikubwa. Bwana asifiwe. Wakati wanaelezea Abrahamu ona, ni nguvu ya imani, ni nguvu ya kuona kwenye Mungu anafikaka. Mungu anafikaka kwenye nyie hamwezi fika. Haleluya. Ukaona vya kidogo utabakia wa kidogo. Ukaona vya kabambi utakuwa wa kabambi. Ndio maana wakati Mungu anaita mtu anampatia mission, haikuwa mission ya kidogo, anapatia tu mission ya kabambi. Kile kinatutesaka mu mission tunaonaka Mungu wa kidogo. Bwana asifiwe. Mimi nikaelezea waimbaji, niko nawaambia mimi naonaka les adorateurs iko naimba New York. Mimi naonaka les adorateurs tuko naimba Londres. Niko naona tuko naimbia Manchester. Waimbaji sama wananicheka. Nawaambia mjue vile niko nasema. Sie tumeitwa kutangaza injili kupitia nyimbo duniani pote. Hatukuitwa tu Goma. Macho yetu ikasema ni Goma na Mungu atatuacha Goma, lakini tukaona mbali, atatufikisha kwenye tuko naenda. Bwana asifiwe. Kanisa, Mungu ametupatia maono ya kabambi. Amesema aje itakuwa mahali pa msaada. Haleluya. Vilema watatoka huku, penye shida watakuya huku, batu ya matatizo watakuya, na Mungu atajidhihirisha. Sie tunapaona haya, macho yetu napaonaka haya, macho yetu napakamataka haya, jinsi tunapakamata na ndio vile Mungu atavitupatia. Tukavizarau na Mungu anaviacha vile. Présence ya Mungu haiko ndio utendaji wake. Utendaji unadépendre na kisi tunamkamata. Wako unamkamata. Bwana asifiwe. Wewe ndio unaonyesha kama hatuwezaki. Wewe ndio unaonyesha kama tutashindwa. Wewe ndio tu kinywa wako tu ni hatutaendeleaka. Hautaendeleaka wewe peke. Lakini mimi nitaendeleaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nawaza kwenda mbali. Mimi naona kazi ya Mungu inaenda mbali. Mimi naona watu wiko natoka huko na huko wanatafuta msaada. Mimi naona jinsi Mungu iko natenda miujiza. Mimi naona jinsi watu wiko nahubiriwa wanaokoka. Mimi naona Mungu anatukuza kazi yake. Na macho yangu inaenda pale kwenye niko naona. Inalomba nipafike. Inalomba nipafike. Lakini kupaona haiempêche tempête. Haleluya. Hata macho yangu inapaona, lakini bahari tu inachafuka. Bahari haina nguvu, muda wote niko naona Yesu. Lakini macho yangu ikatoka kwa Yesu, inaanza bahari inazama. Ni hapo watu mingi wanashindia. Wakati macho yao ilifungwa, habaone tena Yesu, bakanjona maproblème. Mungu aliniita, lakini niko lala njala. Mungu aliniita, lakini ninakosa vya kukula. Mungu ananipatia kazi, lakini chômage inaendelea. Depuis nianzie ombea Mungu na mariage Mungu anipatie, mimi nachoka. Ndanja kona kiasi yenye mimi nataka. Nyi mkazane tu, Mungu anafanyiziaka venye anataka. Si tulianzaka zamani, lakini tunafanya nini? Macho yako umeiona wapi? Macho yako unaitia wapi? Kusema yako vile haitakuponyesha. Kukata tumaini yako haitakuokoa, lakini itakuua.
Bwana asifiwe. Unajua wakati macho ya mtu ya ndani inakufa, ule mtu anakuwa candidat à la mort. Haleluya. Est-ce que kuna ananifuata? Mtu anaweza kuwa anaishi, tunamuona yuko anatembea na kumbe alishaka kufa zamani. Juu macho ya ndani ndio inatutumaka tunakuwa na maprojet. Bwana asifiwe. Macho ya ndani ndio inakutumaka unakuwa na tumaini kama hii kitu ndakifanyaka. Na ile macho inakupatia courage. Bwana asifiwe. Unaweza kuuliza mtu ase, wewe uko unatumikia Mungu, hii bidii inatokaka wapi? Iko sababu wewe anakulipaka, habamulipe. Kama tu ni macho ya ndani ndio iko na mbele, atabakia tu kuradio. Juu macho ya ndani haimuoneshi watu, iko namuonesha promesse za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe. Iko namuonesha Mungu alishakwambia unitumikie ndakufikisha wapi? Hapa. Unaona Daudi quelque soit yote vile alikuwa anapitia ndani, alikuwa anakumbuka saba alinipaka mafuta, bali niambia ndakuwa nani? Ndakuwa nani? Mfalme. Huyu anajua Mungu atanitosha mu hii problème juu niko na promesse ya kufanya. Bwana asifiwe. Haiko problème njo ziliempêcher, zilituma Daudi akimbie Mungu. Lakini sie tunakuwa kai. Asema alinichamba mimi nafanya. Mimi naviacha. Nikielezea mtu mmoja hivi, Mungu ana sababu. Anatumikisha watu wabaya juu ya kuformer caractère yetu. Anaweza lamusha mtu mwenye alikuwa rafiki yangu anageuka mubaya kumimi. Kumbe Mungu anataka nipandisha class. Bwana asifiwe. Mungu anataka nipandisha masomo, ananitumia examen. Ndajikamata namna gani mbele ya ule mtu? Ananichamba, ananizaraulisha. Kisha mimi naanza bambia mimi siko mtakatifu, siko Yesu, ndamuonesha. Sasa Yesu anasikia ile jina, sasa ndamfanya nini? Ndamuonesha. Anasema huyu mtu anafanya nini? Ameshindwa. Tena masomo ya Mungu haiko saa yetu. Ukashindwa mwile classe, Mungu anakurudisha tena wapi? Mukitusi. Haudublake. Kwa Mungu wanarudia hapo mwanzo, unaenda anza tena. Ndio maana wakati tunaona vitu vibaya, wakati tunaona watu wabaya, quelque soit tunatumikia Mungu ya namna gani, tuelewe kama tuko masomo ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuelewe kama tuko masomo. Kia kwanza kile unapaswa nijitafuta hapo, ujiangalie, est-ce que réellement chanzo ya hivi ni mie ama chanzo ya hivi ni zambi? Bwana asifiwe. Juu kuko wengine, faites attention. Yakobo anasema kuko wengine wanajibululiaka problème. Haleluya. Kuko tofauti ya vipimo vya Mungu na kuko kujiletea jaribu. Bakristu mingi na sisi tunajileteaka nini? Jaribu. Bwana asifiwe. Mie ule mimi natoka. Mimi nenda mimi nakutanana Baba Kaindo. Mimi namwambia njoo vile. Baba Cynthia tumekuwa na iko na kuchamba. Kwanja hakupendaki. So naanza kuona mbona anza kuwa na nini? Na reserve kuye. Bon, tuitike. Sasa nilikuwa na Baba Cynthia tulikuwa tuko na mchamba. Bwana asifiwe. Me abakunituma niende fanya. Niende sema. Mimi naenda tu na mdomo yangu. Mimi naanza mwambie, si ninaleta fuyo. Baba Kaindo anaenda kutafuta. Mimi Baba Cynthia utaniambia tu. Utaniambia wanaleta nani walikwambia? Ni deshe wanakuja kwangu. Bana nichamba. Nasema lazima jaribu mkazi ya Mungu hii. Hii ni jaribu hii maraba. Yesu nitie nguvu ila iko jaribu. Ila iko jaribu. Ni mimi peke ndio mimi navileta. Bwana asifiwe. Ni mimi peke ndio mimi nafanya nini? Nimevileta. Njoo Yakobo anasema mtu asijaribiwe juu yake yeye mwenyewe, juu ya kinywa yake. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu mmoja hivi anakuja kwa Daudi anamwambia, Daudi, mimi nakuja na habari njema leo. Habari njema ya furaha. Yenye ulichungaka leo inafika. Daudi naye akakuja mbio mbio. Nielezee. Sasa unajua nini? Tumekuwa mvita. Sauli anakufa na Jonathan anafanya nini? Anakufa. Mfalme ni habari Kuwa mfalme sasa Daudi. Iko sana mtu alipatia cheo. Daudi akaona ule tipe. Kamwambia nihadisie gisi alikufa. Bwana asifiwe. Nihadisie gisi alifanya. Alikufa. Asi nilimuona kisha akasimamia mkuki yake, saa aliniona akasema mtu wa Mungu, juu wale wasiniue, omoyo ufe nini? Uniue. Na mimi sasa niliona vile gisi ananilomba mimi njo nimuue. Antuka mimi nakwambia kweli mfalme Daudi, mimi nakwambia kweli, na nikamuua. Nikamuua na vipanga vyake hivi mnavikuletea. Daudi akaona tipe. Daudi akakasirika. Biblia inasema Daudi akaomboleza. Daudi akalia kufa ya Sauli. Ule jamaa iko anamletea message, anazania Daudi atafurahia. Kumbe Daudi anakwazika. Kwa nini mpakaliwa wa Mungu anakufa? Bwana asifiwe. Alipomaliza kilio, hasira ya kilio ikarudilia mwenye alileta message. Niletee ule mtu mwenye alileta ile message. Kuya hapa nielezee mzuri. Ulimuua? Ndio mfalme. Nilimu. Mumupige naye akufa. Bwana asifiwe. Kinywa nani ndio kinamuua? Si ungeliona unanyamaza? Bali kutuma useme. Kuko vimoyo utashiletea ni wewe peke. Ndio maana mkazi ya Mungu, wakati Mungu yuko apitisha mtu mumajaribu, anakuwa kiko nampatia caractère. Tabia zibadilike. Ulikuwa unasema mingi, punguza mdomo. Ona mingi, sikia mingi, sema kidogo. Bwana asifiwe. Hata ni vya kweli, nyamazia. Mie mimi nakufiaka kweli, unakufia kweli. Utakufa na historia yako inaishi. Bwana asifiwe. Utakufa na historia yako inafanya nini? Kweli yako itabadilisha nini ukisha kufa? Bale wenye uliambia kweli yako watabakia, wewe mwenye ulisema kweli utafanya nini? Ndio maana haiko kila kitu kiunaona ndio unasema. Bwana asifiwe. Apprendre aussi mu ma problème, Mungu anaenda kwa former caractère, tabia. Sasa zile zinatumaka hatufikii Kanani vyenye Mungu alifanya. Ulisikia tu kidogo na ulishavimba. Na unavimba bien. Na kazi ya Mungu unafanya nini? Unaacha. Sasa uko siri Mungu atakuinua kai. Kukupigia mikono. Bwana asifiwe. Kukupigia mikono. Bongo. Anasema Mungu anatakasa watu wake kwa nini? Kwa mateso. Huyu mtu macho ya ndani ilishakufa. Vitu ya kutano tutaviona. Ya kwanza, mtu wote mwenye utaanza aona maneno yake inakuwa maneno ya kukata tumaini, maana yake macho yake ndani ishafanya ishakufa. Si hatutawezaka tena. Bwana asifiwe. Furaha la Mungu usipate maono. Furaha la Mungu usipate maono. Bwana asifiwe. Sasa tuko nasema njoo majicho ya ndani. Sasa haiko vision. Haleluya. Ya kwanza unaiweka watu gani? Wakati tunatumikia Mungu maneno yetu ilishakuwa kukata kitumaini. Kukia mbele za Mungu ilishakuwa manque ya espoir. Hatutumainie Mungu. Ni alama ya kwanza kujua ule macho yake ndani ishafanya. Hizi tena utaziandika ni alama za mtu kukufa na ngali natembea. Bwana asifiwe. Ukuwa mtu mzima, ikuwa maisha ya kiroho, ikuwa maisha ya kimwili, hii alama tano ukaanza anja viona mtu, uyole mtu alishakufa na ngali nani? Na ngali mzima. Bwana asifiwe. Ya pili ambayo utamuona. Bwana asifiwe. Asemi sitaenda kubale. Ona mimi banangali. Hata bangali aenda kuya na gisi niko. Na sasa bataisha. Sasa mtu anaanza jideconsidérer, anataka kufa. Bwana asifiwe. Mupimake ona watu wote walikufaka walipitiake vile niko nasema. Haleluya. Troisième chose, anakuwa mtu wa huzuni huzuni. Huzuni huzuni. Si ndio bimaangwasi. Kila siku iko. Tosha vile vitakuwa. Tutasikia kesho ulipata AVC. Tutasikia kesho ulipata tension. Usha mtu. Mbona uonekani? Utakufa. Bwana asifiwe. Oh, baba, unajua, maisha yako magumu, unajua niko nateseka. Utateseka na utakufa. Hata tukuombee utakufa tu.
Tu ule wa nani? Wa ndani. Haleluya. Haleluya. Unaona tu mtu muka na ile ni alama uko unaona Bakristo wa mingi. Mtu tu alishakia mkanisa iko hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasumbua na kasumbua na kasumbua. Oh. Ah! Mbona kuna shiua? Bwana asifiwe. Nikuelezee. Kuko dawa ya mweshere yenye mimi nakupatia. Ile dawa inatunzaka plus ya 500,000 maladies kumwili. Ni kucheka. Kwa nacheka kila siku. Kwa nacheka kila siku. Ni dawa. Oh. Kuko mtu anashindaka journée mzima achekake. Ah! Bwana asifiwe. Hapana, utakufa. Kuko saa mimi nafikaka mwangu, mimi na provoke tu kasene. Juu watoto wangu waingie waanje chekesha. Sasa naanza cheka mimi nakuwa niko furahi. Nilikaprovoke juu wanichekeshe. Ile kucheka ni dawa. Ndio maana Biblia inasema furahini siku zote. Tena nasema furahini. Ulikula furahi, ulilala njala furahi, ulikosa nguo furahi, ulipata furahi, balikukwaza furahi, furaha furaha furaha. Ha, hii ya ine njo limalizaka Israeli mjangwa. Njo banaita nini? Manungu, manungu. Ukishaona tu mtu anakuwa manunguniko, frere, tunatenda kusika. Siko na tabiri, niko nasema bile vinauaka mtu ni alama ya kuonyesha kama mtu ndani alishafanya nini? Alishakufa. Oh papa, unajua niko na manunguniko. Toka mu manunguniko utakufa. Bwana asifiwe. Oh, unaangalia watoto wangu hawasome, kama babafukuze, acha hao babafukuze leo, ni wakati. Bwana asifiwe. Kama wakusoma leo, acha wasisome. Sema ni nini? Ni wakati. Sa wakati yangu itafika na mie ndakuwa sawa. Bwana asifiwe. Oh, na watoto wengine waishapata. Mimi nilizalaka na nikawasomesha. Ona wote wangania kala pale. Ni wakati. Bo, hata tukupatie courage ya kunungunika, utaleta solution. Njoo mimi nilizia bibi yangu, usinitie mu pression. Mimi sikuwa mu pression. Ukataka tu tukorogane na utake nife vitu mu pression. Mimi sifanyake kitu mu pression. Mimi nafanyaka kitu juu ni wakati. Bwana asifiwe. Kama wakati nafika nikule kuku ndaikula. Na kama ni wakati wa kukula kama utamu ndakakula. Usitake saa ya kama utamu nikule kuku. Na usitake saa ya kuku nikule kama utamu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema katika mambo yote tusifanye nini? Tushukuru. Ukakuwa mtu wa kushukuru hautanungunikaka. Mabiribiri tu. Israeli miaka jakuwa nyama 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 nyama. Mungu aseme Hawa watu wananisumbua na nini? Manunguniko ni zambi yenye nasumbuaka Mungu sana. Bwana asifiwe. Kwanza tukiingia mu medicine, manunguniko ni chanzo ya AVC, manunguniko ni chanzo ya tension, manunguniko inaleta diabete, manunguniko inaleta mamalali za mingi. Nini tena? Estomac inaleta vya mingi. Oro mabifo mingi leo iko sifiwe. Lakini mtu mwenye na imani kwa Yesu hakuwe na manunguniko. Hata situation inaharibika, macho yake naona mbele, macho yake naona, anakuwa na tumaini. Bwana asifiwe. Manunguniko ya tano, isolement. Isolement ndio nini? Anaanza kwa kujitenga tenga. Mtu wote mwenye anataka shitundika, qualité yake ya kwanza ni kujiisoler. Ndio maana éviter usikuwe mtu wa kujiweka weka wewe peke. Oh, mimi nishakwazika, mimi naenda kala mshambre mimi peke. Sasa utaikala wewe peke. Mhubiri mwingine atafanya nini?
Frère, atona traverser moment difficile, usikuwe peke. Haleluya. Siri yangu inakuwaka hivi. Mi kama mimi nasikia vitu vinanisumbua, mimi natafuta niende kwenye watu biko. Haleluya. Mimi natafuta niende kala kwenye watu biko. Kwenye biko nazungumuza, kwenye bataleta mahadisi na mimi nife nini? Nicheke. Juu ya nini? Ukaenda tu wewe peke, roho yako utaongea naye. Fanya example leo. Ulianzaka gonjwa ni siku moja ikalaka we peke, ukapitisha toute la journée uko na waza vitu vyenye uko amezira kuleta solution. Siku liliwazaka après 2 jours ukaanza sema estomac inaanza nisumbua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isolement inauaka mtu. Matthieu. Tunamalizia na ile mshairi. Bwana asifiwe. Matthieu 27. Matthieu 27 3 5. Kujitia weye peke kando na wengine. Mkristo mwenye alikuwa anapendaka shiriki kanisa, ukishamwona anaanza kimbia kanisa, huyo anataka aisha kufa ule. Bwana asifiwe. Kuna bakiali moya tutamuonaka tena. Mlikuwa mbiwake. Papa ndo alikuwa anasemaka nini? Ase mtu mwenye anataka kimbia kanisa anaanza kaya. Wa zamani mnakumbuka? Alikuwa anawaambia kaya. Museme nguvu wa sasa wasikie. Ase ni mtu mwenye alikuwa anafikaka mbele. Ukishamuona alikuwa anapendeka la mbele anashange place anaanza enda wapi? Manake iko naanza baraka. Après nyuma atafanya nini? Bwana asifiwe. Faites attention na isolement. So unaanza sema basi sitaongeaka tena na bali. Takuwa naingia tu mkanisa mimi sitafaka nini? Unataka enda. Unataka enda, siko nabii, siko na tabiri. Mais ndio vérité. Bwana asifiwe. Na mu maisha ordinaire yetu tunaishi. Ukishaanza kwatu wa kuikalaka wewe peke wewe peke, utajitundikaka. Tusome pale, utajitundikaka. Matthieu 27.
La Yesu.
Amen.
Kisha Yuda ambaye alimtoa, wakati alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, akatubu, akarudishia wakubwa wa makuhani na wazee
Akatubu. Asimukamate vifranka vyenu.
vipande 30 vya fedha, akasema, nimekosa wakati nilipotoa damu isiyo na kosa.
Ndio. Akasema nini? Nimekosa. Aliua.
Lakini wale wakasema, hii ni nini kwetu?
Wakasema
Uiangalie wewe mwenyewe.
Usiangalie wewe na makuta zako.
Akatupa vipande vya fedha katika pahali patakatifu, akaondoka, akatoka nje, akajitundika mwenyewe.
Akaondoka. Akatoka nje. Akafanya nini? Akafanya nini? Mwanzo ya kujitundika ni kukuwa nabakia mtu yeye peke. Bale bote banajitundikaka, abajitundikake na biko na watu. Banajitundikaka tu wanaja jiisole. Maisha isitume unajiisole. Juu hauna kazi isitume unajificha. Ase o juu aba wanakuwaka na shik na mimi navalaka boda boda nisibasongele utajiua. Juu sona bakia kule wataanza kuna kuonesha wa boda boda hapashwi ishi. Wa boda boda hapashwi fanya nini? Hapashwi ishi. Wewe usiue tu. Huyu dada, huyu dada. Juu tu ule kaka amekukatala, unazania njoo mbinguni yako. Mara na mimi nakata nini? Si ukuye tuona tukushaurie. Mesona bakia wewe peke utakula sumu. Asema mimi naandika karatasi. Bo, ukishakufa unapata faida gani? Unazania pe kukufa njoo vyote? Unazania kifo njoo vyote? Biblia inatuambia na badala ya kifo kuna nini? Hukumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutoke mwile matabia. Juu isolement yote. So unaanza jificha ficha italeta etape ya mwisho ni nini? Badala ya kusema vile vitu tano. Ya kwanza mimi nasema ni nini? Ya kwanza mimi nasema ni nini? Unakosa kwanza kitumaini unakikutoki. Ya pili ni nini? Niko. Ya tatu unajiisole. Bwana asifiwe. Na saa isolement na Ikuwe mu maisha ya kiroho utakufa, ukuwe mu maisha ya kimwili utafanya nini? Utakufa. Ndio maana yenye natunzaka hivi ni ndani. Macho yako ya ndani isione venye uko napitia, lakini macho yako ya ndani iangalie mbele, iangalie juu. Wakati mmoja jicho ya ndani imekufa, mtu anashindwa ona, giza inaingia roho yake na hakuna tena kenye ataweza. Lakini ninajua kunapita miaka 2026, kuko mtu mmoja wa simba la kizazi cha Yuda alikufa msalabani juu ya kubeba huzuni yetu. Ilikuwa siku kama na hii, akafufuka. Biblia inasema alipofufuka alitupatia ushindi. Vile vyote vyenye sisi tulizania vilikufa, vyote vilifufuka. Oyo nyonso ya ngai ekufaki esekwi. Yote ambayo uliona imekufa. Ah, shemelea seke waimbaji mkie tuimbe ile nyimbo, tunataka omba. Mkie tuimbe nyimbo. Waimbaji ni wanajua ile nyimbo, mkie tuimbe. Kanisa na sisi tusimame tuimbe. Tunataka omba Mungu atupie macho ya kuona mbele. Tuone maneno Mungu alisemaka. Tusione hii maisha itatua. Tusione circumstance. Ah, ukaona problème yenye uko unapitia utakufa tu. Ukaona shida ambayo una traverse utakufa. Ona mbele. Mbele kuna tumaini. Mbele kuna faida. Haleluya. Waimbaji mkamate mikrofoni, tunataka imba. Kisha pale unaenda kujiombea. Kisha pale utaenda kujiombea. Wakati nyimbo tuko naimba, funga macho. Kama unajua na waimba pamoja na waimbaji. Leo ni siku Yesu alifufuka. Leo ni siku Yesu aliturudishia tumaini. Ile tumaini.